Semaje?
Nawapongeza kwanza kwa ushindi ambao umewapata kwenye mchezo leo, magoli 6-0 dhidi ya Jwaneng.
Kusema ukweli, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ushindi huu ambao tumeupata. Ni ushindi ambao tulimuomba Mungu na Mungu ametupatia huo ushindi. Ni ushindi ambao tulihitaji sana na hatimaye tumeupata huo ushindi. Haikuwa kazi nyepesi, ni mashirikiano makubwa ya wachezaji, mashirikiano makubwa ya viongozi, serikali pamoja na mashabiki wa Simba Sports Club. Tumefuzu sio tu kufuzu, tumefuzu kwa mara ya 4 mfululizo na tumefuzu kwa heshima na tumefuzu kwa kishindo kikubwa. Tumemtandika bwana Jwaneng Galaxy mabao 6-0 na tulitaka kulipiza kisasi la kwanza, lakini kutaka kuonesha Jwaneng kwamba wao ni katimu kadogo mno, ni watu dhaifu mno kucheza na Simba Sports Club. Na Simba anapohitaji kwenda robo finali, guys, tunakuwaga tunabadilika vibaya mno, tunakuwaga sio watu wakawa, tunakuwa zaidi ya Simba ambaye wewe unamjua. Na hatimaye hii leo tumemtandika, na mind you guys, tungeweza kumfunga Jwaneng bao 8 ama bao 9, lakini tunafanyaga makusudi Simba Sports Club tunamfunga mtu bao 7 bao 6, kwa sababu Afrika rekodi ya timu kufungwa mabao mengi inashikiliwa na nyuma mwiko. Alifungwa bao 8-0 na Jwaneng na Raja Casa, na sio zamani sana, alifungwa bao 8-0 na Raja Casablanca, nyuma mwiko. Sasa Simba hatutaki kuivunja hiyo rekodi. Tunachokifanya, tunamfunga mtu 7, tunamfunga mtu 6, ili mradi rekodi ya Raja Casablanca kumfunga nyuma mwiko mabao 7-0, mabao 8-0 iendelee kubaki pale pale. Hatutaki kuivunja hiyo rekodi, na ndio maana tunamfunga mtu 7, tunamfunga mtu 6. Rekodi ya nyuma mwiko kufungwa mabao 8 bila iendelee kubaki Afrika. Mnyama ana qualify kwa pointi 9. Sasa hapa ndio tunawarudia wale visebengo ambao walikuwa wanasema oh, mjifunze mjifunze, si uko nani. Mnyama amequalify kwa alama 9. Hao ambao wanasema tujifunze kwao hawajaweza kufikisha alama 9. Yaani kwa tafsiri nyepesi ni kwamba umechoka.
Hapana.
Tafsiri nyepesi ni kwamba kama sisi tungekuwa kundi moja na wao, yeye asingeenda robo finali. Robo finali angeenda timu ya kwanza mwenye alama 10, wa pili ni Simba Sports Club mwenye alama 9, na watatu angekwenda Wydad mwenye alama 8. Yeye mwenye alama 8 angeishia hatua ya makundi. Ndio uone tofauti ya ubora wa mnyama Simba Sports Club na watoto wadogo kwenye michuano ya Afrika.
Wengine